Kwa mara ya kwanza katika historia ya mashindano haya, wanahabari na mashabiki walipata kutumia mtandao wa internet na hususan tovuti ya Google Earth kupata kujua ni nani anaongoza mashindano haya na washiriki wamefika wapi na kwa wakati gani. Baada ya siku mbili ya mashindano nchini Tanzania, John Waldegard alizidi kuongoza mkondo wakati magari yalipoingia nchini kupitia Namanga na kuelekea katika maeneo maili 9, Ilbisel, Ndialagoi na Maliwa. Alifuatiwa na Geoff Bell na Gerard Mercy, huku Stig Blomqvist na Stephen Funk wakiwa na siku njema, kwani walikuwa katika nafasi ya 5 na 6 mtawalia. Hata hivyo, madereva kadhaa wa humu nchini walifurahishwa na mkondo huu wa Kenya, hasa katika maeneo ya Selengai, Mashuru na Lengesham ambazo zilikuwa za mwisho hii leo.
Na kitu moja sisi yote naogopa ni mawe. Kwani ni gari ya sisi iko ndogo sana, kama iko mawe kubwa, naleta shida sana.
The conditions are very rough, and it's a marathon event, and we're just pacing ourselves. We're not taking any chances.
Ian Duncan aliimarika baada ya kutatizika katika siku ya tatu na kupanda hadi nafasi ya 10 kutoka 22. Kesho ni siku ya mapumziko, lakini siku ya Ijumaa magari yataelekea mjini Naivasha kupitia Kajiado, Kipeto, Kiserian, Olepolos na Mai Mahiu. Ukarabati wa magari kando kando mwa barabara ni jambo ambalo bila shaka linazua kumbukumbu kwa wengi waliofahamu mashindano haya katika miaka ya 70. Na sasa mashindano haya yameweza kuingia nchini kutoka Tanzania na yanaelekea katika maeneo ya Bonde la Ufa na maeneo mengine ya mkoa wa Rift Valley. Kutoka mjini Kajiado, mimi ni Saddique Shaban nikiripotia runinga ya KTN.